Siku ya 7 mwezi wa kwanza mwaka 2022 tumekutana tena kwenye kipindi cha Tiba na Dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu yanguni, kumbuka ya kwamba matumbo ndiyo asili ya matatizo yote katika mwili wa mwanadamu. Matumbo ndiyo kianzilishi cha maradhi mengi sana katika mwili wa mwanadamu. Wapo waliopatwa na mifupa, tatizo la mifupa, kumbe asili ni kwenye tumbo, kwa sababu mifupa nayo inahitaji vile vinavyoliwa na mwanadamu na yenyewe iweze kukasimiwa au kugawiwa kiwango kinachotakiwa katika mifupa hiyo. Wapo watu wanaugua vichwa kwa sababu chanzo halisi ni ndani ya tumbo. Wapo watu wanaugua viuno, chanzo halisi ni ndani ya tumbo. Tumbo limekusanya vitu vingi sana ambavyo mwanadamu kulingana na hali ya ulaji wake wa vyakula, aidha si ulaji ambao uliokuwa wa mpangilio mzuri, ulaji mzuri wa vyakula hatimaye ukamfikisha hapo alipo. Inafikia pahala anakutana na matatizo ya ngiri kwa wanamume. Kwa wanamume inafikia pahala anakosa nguvu za kiume. Kwa wanamume inafikia pahala tumbo lake subhanallah ndilo ambalo linalokwenda kuwa kusheheni kwa maradhi au kwa matatizo ya uchawi uliokaa katika mwili wa mwanadamu. Lakini kwa wanawake yapo mambo mengi sana sana sana, kama maumivu ya period, kuparaganyika kwa period, mayoma katika kizazi, vimbe katika kizazi, mirija ya uzazi kuvimba, kupata vimbe au kuziba, utendaji mbovu wa mfuko wa kuzalisha au kupevusha mayai, hormones balance zake zikawa ni shida kwa sababu ya ulaji mbaya wa vyakula tunavyokula, lakini pia kwa sababu ya majini wanaokaa katika tumbo la mtu, lakini pia kwa sababu ya uchawi unaokaa katika tumbo la mtu. Wenye kupatwa na matatizo ya machawi katika matumbo yao, wapo ambao periodi zao zinakuwa hazikatiki. Wenye kupatwa na machawi ndani ya tumbo zao, wapo ambao periodi zao hazipatikaniki. Wenye kukaliwa na machawi ndani ya tumbo zao, wapo ambao uzazi haupatikani. Kwa hivyo yote kwa yote tunasema ni tatizo ambalo tunatakiwa kwenda kuliondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ukiangalia wakati wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuna mama mmoja anaitwa Hamna binti Jahsh.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hamna alienda kumshtakia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, mimi naingia muda wangu wa periodi yangu muda wote, hivi naruhusika kusali? Hamna akajibiwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hiyo ni rakabat Min rakadati shaitan, hiyo damu unayoiona ni damu ya rakadat, sio damu ya haidhi, sio damu ya hedhi, ni damu ya rakadat. Rakadati ni damu inayotoka kwa sababu ya mchezeo wa kishetani katika kizazi cha mwanamama. Kumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akamwambia, angalia siku zako za muda wako wa hedhi yako zitakapoisha, basi manake na hedhi hapo imekoma. Sasa hiyo damu nyingine inaendelea kutoka, wewe jisafishe, kasali. Ikitoka tena jistiri, ikifika wakati wa sala jisafishe, nenda kasali. Sasa kwa maneno haya Bwana Mtume tunapata kuona kumbe hata mashetani yana uwezo wa kuchezea tumbo la mwanamama. Na tunasema panapopatikana mashetani na wachawi au uchawi, nao upo karibu, upo ndani yake. Kwa hivyo ili kwenda kufanya operation ya matumbo yetu kwa dawa ya mtwentwe, ambayo dawa hii almaarufu Esana, ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaisifia na akaielezea kwamba ni ponyo ya kila aina ya maradhi kwa mwanadamu, ambayo yanaweza kampelekea udhaifu hata kupata umauti, lakini haitibii kitu kimoja tu, kifo. Haitibii kifo, lakini maradhi mengi sana yanatibika kwa dawa ya mtwentwe, na ndio maana na sisi tukaiandaa maalum kwa ajili ya kuwa ni operation matumbo. Tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Hapo ndipo ambapo tutakapoenda kufanya operesheni hiyo, operesheni ambayo ninyi ndiyo mtakuja kutoa shuhuda za aina mbalimbali za kumshuhudilia Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwamba wallahi Mwenyezi Mungu ana maajabu yake katika ardhi hii, kwa sababu umeshahangaika sana, umeshatumia dawa sana. Sasa hii ni kiboko na ni bakora ya wachawi na uchawi wao. Kama tumbo lako ndio kabati la machawi, basi tunaenda kuyaondosha hayo. Kama tumbo lako ndio kabati la mashetani, basi tunaenda kuyaondosha hayo. Kama tumbo lako ndio kabati la sumu ya mavyakula ya aina mbalimbali yaliyogandamana katika kuta za tumbo lako, za utumbo, kuta za utumbo wa tumbo lako, maana yake tunaenda kusafisha, tunaenda kufrashi. Kama jinsi jana tulivyoona katika kipindi chetu hiki, mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah anasema upo uwezekano maalum wa kuweza kutapisha machawi kwa kutumia kuondosha machawi kwa kutumia njia ya haja kubwa, kwa maana kuendesha.
Tunasema ya leo ndio ya kwako, ya kesho ni ya Mungu, ni siri ya Mungu. Ukipata bahati kuiona kesho, basi ile kesho unatakiwa uitumie vizuri, kwa sababu baada ya kesho hujui kutatokea nini. Ima ni sisi, kwa sababu sisi na wewe wote ni waja wa Allah, na hakuna mtu anayechungulia kuweza kujua kwamba umebakia muda gani wa kuweza kuondoka duniani. Tunaepuka, tunajaribu, tumechukua jitihada hizi za makusudi kujaribu kuepuka dhima kwamba nyinyi mlikuwa mnalifahamu hili, waja wa Allah wanateseka, waja wa Allah wanahangaika, waja wa Allah wamezongeka na matatizo mbalimbali. Nyinyi mlikuwa mnalifahamu hili, mliwafikia watu kiasi gani? Mlichukua jitihada kiasi gani kuweza kuhakikisha kwamba haya matatizo yanakwisha? Sisi tumechukua dhamana hiyo kwamba wama alaina illa albalaghul mubin, kama walivyokuwa wakisema mitume. Mitume kazi yao walikuwa wametumwa na Mungu kuwafikishia ujumbe waje wa Mungu. Baada ya kuwafikishia, wapo walioitika, wapo waliokubali, wapo waliokataa. Wale walioitika na kukubali kazi ya mtume, wama alaina illa albalaghul mubin, na wale lile kundi ambao waliokataa, basi ujumbe ufanyaje? Umekwisha wafikia. Hawa mitume dhima na dhamana tena na lawama kwa Mungu hawana.
Kwa sababu kile walichoagizwa, kile walichotumwa wafikishia, wafanyaje? Wamewafikishia. Hali kadhalika na sisi yale maarifa aqall min alqalil, yale maarifa tuliyojaliwa na Allah, basi tumewafikishieni, kwa maana hakuna lawama tena. Na baada ya hapo, ndugu yangu, utakuja kujuta, kwa sababu hata hiyo dawa yenyewe ya mtwentwe haipo kwa kiwango hiko ambacho unachofikiria wewe kwamba labda utakuja baada ya wiki mbili, baada ya wiki tatu kwamba utaikuta. La, dawa ya mtwentwe kama mlivyopewa maelezo na maelekezo kwamba haijatoka katika ukanda huu wa pwani. Dawa hiyo imetoka katika ukanda wa magharibi. Magharibi yenyewe ni ya mbali. Sasa katika mfumo mzima wa usafirishaji, mfumo mzima wa upatikanaji, imetumia gharama, na sisi kama ambavyo tulivyokueleza awali kwamba hatukuangalia sisi tutapata nini, isipokuwa tulichoangalia na kuthamini ni kwamba wewe uepukane, wewe uondokane na hizo shida za muda mrefu. Baada ya hapo, unapokuwa umefanya kazi ya kuwahudumia waja wa Allah, Mungu analeta, Mungu anakupa, Mungu anakubariki na Mungu anakufungulia katika njia zingine. Ndio maana tukaweka kima ambacho tunaamini kutokana na hali za mkoa huu, hali za wananchi wa mkoa huu, madhila na mazingira ya mkoa huu kiuchumi si mazuri, tukasema basi tuweke kwa kiwango hiko ambacho tunaamini mtu anaweza akajitutumua, akajikakamua, akaweza kuipata hiyo shilingi 5,000 kwa ajili ya kupata hiyo huduma. Tulisema huduma hii haichagui jinsia kwamba inamhusu mwanamume mwanamke, hapana, hapana. Tumbo kila mmoja analo. Kama hauna tumbo basi usifike, ila kama una tumbo, tunaamini kwamba ndani ya tumbo lako kuna mizigo. Hiyo mizigo sasa ndio tunataka kwenda kuifanyaje? Tunataka kwenda kuisafisha ili ubakie kuwa huru, ubakie kuwa ni mtu mwenye furaha, mtu mwenye amani, mtu mwenye kufurahia maisha kama ambavyo wanavyofurahia maisha wengine. Swali na kuuliza kabla sijamkabidhi ndugu yangu Sheikh Hamisi, swali na kuuliza, ukivuta kumbukumbu historia ya maisha yako kabla ya kuwa hivyo, unatembea kwa muda mfupi, miguu inachoka, miguu inakuwa mizito, miguu inashikwa ganzi, kiuno kinauma, tumbo sijui linaunguruma na matatizo mengine. Kabla ya kuwa hivyo, ulizaliwa hivyo? Jibu hapana. Naamini hivyo kwamba jibu litakuja hapana, mimi sikuzaliwa hivyo, mimi nilizaliwa nikiwa vizuri. Jiulize, ni kipi kilichoingia kikaenda kubadilisha na kuharibu mfumo mzima wa tumbo lako, mfumo mzima wa mwili wako. Utakuja kugundua kuna sumu imeingia, ile sumu ndio imekuja kukuathiri. Sumu hiyo ima itakuwa ni uchawi, sumu hiyo ima itakuwa ni mashaitani, sumu hiyo ima itakuwa ni katika hali ya hivi vyakula ambavyo tunavyokula. Sasa haya yote kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi tumejitolea kukuondoshea hizo shida zote, na sisi bado tupo hapa. Kama Mungu atatupa uhai insha Allah, bado tupo hapa na mtakuja siku zijazo kuja kuthibitisha kwamba tuliyokuambieni ni kweli au tulikuwa tuna kuongopeeni. Al-akh,
Naam.
uthubutu wa kuwafikishia ujumbe waja wa Allah kwa kujiamini. Kwanza kuna lugha uliyotumia juzi kama si jana kwamba umetangaza vita au tumetangaza vita na wachawi, kwa sababu unakwenda kubomoa makabati yao, unakwenda kuvunja makabati yao kwa msako huu maalum ambao tukokwenda kufanyika.
Naam. Na wachawi, naam. Makabati yao, makabati yao ndio. Hakika.
Lakini Kwa kuwa ni kazi ya Allah, sisi hatuhofii chochote.
Mm. Mm. Unajua, kwa katika hiyo nukta hata Allah anasema la yuflihu sahir haithu ata.
Naam, naam. Naam, naam. Naam. Haithu ata. Naam.
Mchawi hawezi kufaulu popote pale atokapo, hawezi akafaulu kamwe, madamu tupo na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Naam, naam, naam. Illa Allah. Naam.
Wewe fikiria al-akhi, wakati wa Firaun walikujikusanya wachawi wengi sana kwa ajili ya kuja kumdhuru au kumshinda Mtume Musa alayhi salam, wakidhani ya kwamba naye ni mchawi kama wao walivyokuwa wachawi.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Lakini lilikuwa ni jeshi la mtu mmoja tu likipambana na majeshi mengi sana ya kichawi na wakaweza kushinda.
Naam. Naam. Naam.
Na sisi tunasema nyumba ya tiba na dua ni jeshi maalum la kuweza kuja kupambana na wachawi, na naamini watachapwa sana,
Naam. Insha Allah.
tutawachapa sana kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Biidhnillah. Naam.
Na kama mmefanya matumbo ya watu ndiyo makabati yenu, mmefanya matumbo ya watu ndiyo marambo ya kuhifadhi chawi zenu, basi sisi tunaenda kuharibu, tunaenda kuyavuruga, tunaenda kuyaondosha kwa idhini yake subhanahu wa taala. Yeye ameshasema la yuflihu sahir haithu ata, mchawi hawezi kufaulu popote pale atokapo, madamu tukiwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Illa Allah.
Kwa hivyo ikhwan, ndugu zangu, fahamuni ya kwamba siku ya kesho ni asubuhi saa 12. Jitahidi kufika. Unapofika mapema, maana yake ndiyo unajihakikishia kuipata hiyo operation mapema, na wewe unakuwa ni katika wale watu wa mwanzoni mwanzoni wa kupata hiyo operation matumbo mapema kwa dawa ya mtwentwe. Lakini pia wewe unakuwa ni utawahi kuondoka mapema baada ya kuwa umeshahudumiwa kuliko mwingine ambaye alichelewa. Na ukifika tu pale utachukuliwa jina lako, wewe ni nani bin fulani, na ikishafika ule muda maalum tutaanza kuwaita wale ambao walianza kufika mapema na wale waliochelewa.
Naam.
Basi sasa wewe ambaye unakaa mbali, mathalan Tandahimba, Masasi, sijui ni Walla, basi jitahidi kwa usafiri ule wa mwanzoni mwanzoni tu kuwahi kufika ili mpaka by saa 1 utakuwa umeshafika. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba umewapiga bao hata wa Mtwara mjini pia vile vile. Na nyumba ya tiba na dua inapatikana kwa namba 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikiwa wewe ni mmoja wa watu ambao unasumbuliwa na tumbo lako, basi siku ya kesho na kesho kutwa ndiyo operation yenyewe. Ni kesho asubuhi, kesho Jumamosi asubuhi.
Insha Allah.
Wewe ambaye unasumbuliwa na tumbo kwa ajili ya kukosa uzazi, labda uzazi unaokosa kwa sababu ya mambo kadha wa kadha katika mfumo mzima wa viungo vyako vya uzazi, au unakosa uzazi kwa sababu ya vifungo vya kichawi ulivyofungika navyo katika tumbo lako, basi usihangaike tena na wala usilie tena, usisononeke. Jitahidi kesho asubuhi njoo kwenye operation hii maalum kwa ajili yako tumekuandalia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Wewe ambaye unasumbuliwa na ngiri, unasumbuliwa na nguvu za kiume, unasumbuliwa na tatizo la wewe mwenyewe kuwa mdogo, basi njoo upate operation hii maalum. Mbona Stewart, mbona unacheka? Kwani wewe Stewart mkubwa?
Sio, yeye ametabasamu, niliyecheka sasa ni mimi.
Ala ala.
Na unajua akhi, kilichonichekesha mimi ni hiki. Mwenyezi Mungu sisi ametuumba kuwa na jinsia
Mbili.
mbili, manake Mwanamme, wanawake.
Na mwanamke.
Hutokea mtu akabebeshwa huo mzigo wa jinsia zote mbili, akawa nazo yeye huyo.
Ya salam.
Sasa huko mimi sizungumzii. Kilichonichekesha ni hiki. Unamkuta mtu ni mwanandoa. Shekhe, wewe ukienda kuoa unaitwa bwana harusi
Bwana harusi ndio.
na muolewa anaitwa bibi harusi.
Bibi harusi. Ya salam.
Lakini kuna kiwango ukifikia cha kuoa hautaitwa bwana harusi, utaitwa bwana ndoa.
Ala.
Na mwanamke kuna kiwango akifikia anaitwa bibi ndoa.
Ya salam.
Ili utakuja kuniuliza kwa muda mwingine, nitakufunulia zaidi.
Ya salam.
Lakini nilipokusudia mimi kusema ni hapa, huyu bwana harusi au niseme bwana ndoa au mume na huyu mke, mume kama shughuli ndani haipo, huo sasa uume unatoka wapi?
Naam.
Unakuwaje sasa mwanamme ilhali shughuli hakuna?
Hamna. Ya salam.
Manake ile sifa ya kuwa sasa shabab mwanamme unapoteza.
Unajua al-akhi Sheikh Harun, kuna ndugu yetu mmoja, hiki ni kisa maalum ambacho kiliwahi kutokea maeneo ya Dar es Salaam, Kinondoni, nadhani ni Msisiri A ile.
Naam. Naam. Naam.
Kuna bwana mmoja alipata kwenda kuoa, tena kaenda kuoa Tanga kwa vigeregere na shangwe, hoi hoi, hey, hey, hey.
Naam.
Kamleta. Alipofika pale, siku ya kwanza hamna kitu kwenye honeymoon hiyo, siku ya pili hamna kitu, siku ya tatu hamna kitu, si wiki, mwezi.
Naam.
Yule binti sasa akafikiria, namwambia nani sasa hili jambo zito, bibi yangu hayupo, yupo Tanga, shangazi yangu hayupo, lakini hapa kuna mashangazi wake mume, ikabidi awafati.
Zito, gumu.
Ambia jamani, mimi ni binti mdogo, ni kweli, ingawa pengine sijajua nini kinachofanyika katika ndoa, lakini mimi tunalala na mwenzangu kama mtu na mwanamke mwenzake.
Naam.
Yaani hata ile labda kunigusa tu kuniambia hebu amka nenda, pengine haja ndogo imekubali, nenda hata bafuni ukajisaidie, haipo.
Naam.
Akilala ndo amelala wasala mpaka asubuhi.
Sheikh Hamisi, isije kawa umetengeneza kitanda futi 8 kwa 8, mmoja analala mashariki mwingine magharibi. Sasa hata hali ya kugusana inakuwa haipo.
Sasa hiyo ilifikia mpaka ukalala mzungu wa nne shekhe. Sasa lakini ukimwona yule kijana barabarani alivyokuwa anatembea na mitwitu ya hatari, yani matambo, anadundika, suruali kaishusha chini, wanaita nini ile?
Ni shababi.
Sijui,
Hatusemi, tunastiri.
yani ya salamu, lakini kumbe ni hamna kitu.
Naam. Shughuli hakuna.
Sasa baba yangu, katika fursa hii ya mwisho kabisa niseme kwamba hapo ndipo panapokufanya wewe uitwe Jumanne.
Naam.
Hapo ndipo panapokufanya wewe uitwe Rajabu.
Naam, uitwe Bakari.
Hapo ndipo panapokufanya wewe uitwe Bakari.
Naam.
Hapo ndipo panapokufanya wewe uitwe Emanueli.
Naam.
Hapo ndipo panapokufanya wewe uitwe Nyandwi.
Naam.
Hapo ndipo panapokufanya uitwe wewe Chipuputa.
Naam.
Hapo ndipo panapokufanya wewe uitwe Chikonkola. Sasa ukienda ukajifanya kwamba unaficha, shauri yako
Naam. Na maana yake hapo pakifa ile sifa ya kuwa kuitwa Bakari tena unakuwa huna, tukutafutia labda jina.
haipo. Sasa hapo ni mtihani ya salamu.
Allahu Akbar.
Hapo tutamwita na nguruwe, tutampa jina la nguruwe.
Mtihani mzito.
Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, hii operation ni maalum kwa ajili yako wewe baba, ni maalum kwa ajili yako wewe mama.
Naam.
Kuna mtu mmoja nilipata kumsikia sehemu moja hivi akasema hivi.
Naam.
Sasa sijui hii tafiti aliifanya kweli au ni mama huyo.
Naam, naam, naam.
Asema unajua watu wenye
Naam.
vitambi ni wadogo sana.
Naam.
Mbona cheka?
Allahu Akbar.
Watu wenye vitambi ni wadogo sana.
Naam.
Sasa mimi sikumuelewa ni wadogo kivipi? Yaani miili yao midogo midogo au dhaifu dhaifu? Ni wadogo sana. Akisema ni wadogo sana. Kumbe kile kitambi, wallah.
Ameongea kikubwa. Naam.
Kumbe kile kitambi na yale yaliyosheheni ndani ya tumbo yanafanya Yule mzee Chipuputa azidi kuwa mdogo sana.
Kusinyaa. Naam. Naam.
Sasa kumbe ukienda kuja kufresh Chipuputa mwenyewe ndio utakuja kumuona wahalisi kabisa ambaye wallah.
Anakuja kutokeza. Naam. Na lingine kwa faida ya wasikilizaji wa kipindi hiki, wamama wengi miongoni mwa shida na malalamiko yao, kuna ambao wanalalamika kwamba mimi mume wangu akinigusa tu nahisi maumivu makali, sina furaha, sina amani.
Njoo kwenye operation maalum. Niko na mume.
Mama yangu, dada yangu, shangazi yangu, bibi yangu, shemeji yangu, mahala popote ulipo, kwa nini uteseke ilhali sisi tumekuletea suluhisho la kuondosha tatizo lako? Karibu sana kesho na kesho kutwa bila kukosa. Kama ambavyo nilivyotangulia kusema, naamini zoezi hili litakuwa ni la kudumu, kwa sababu haya matatizo ndiyo yamewaathiri watu wengi, na tatizo hili halina mwanamme wala halina mwanamke. Watu wanavumilia, na katika kuvumilia sio kwamba wanavumilia kwamba wameridhishwa na yale matatizo. Anakwenda kusemea wapi? Anakwenda kumshtakia nani?
Nani?
Na hata migogoro ukija kufuatilizia na kuchunguza migogoro mingi katika ndoa,
Asili ni hiyo. Wamama
hapo ndio kwenye ndoa. Maanake kama hapo hakuna ndoa, haipo.
wengi wamekuwa hawaridhishwi na mwenendo mzima wa ndoa.
Hilo ni tatizo kubwa sana.
Kwa hiyo imekuwa ni yeye mwenyewe mzee Chipuputa akiridhika tu tayari. Lakini mama Chipuputa Sasa hii mama Chipuputa akija kumpata mzee Chikonkola sasa ambaye yeye anajua kutembea mwendo mzuri.
Na naam, tunasema akipatikanwa mwekezaji ambao sio rasmi,
Wallah.
yule mwekezaji sio rasmi huwa anataka kuonyesha ufundi, basi hapo sasa ndio ndoa zinafanyaje? Zinavunjika.
Tupate nafasi sasa ya kumaliza.
Mimi sina la kusema tena kwa sababu kama kuyaeleza tumeshaeleza mengi sana. Alisikia amesikia, aliyekuwa tayari kuyafuata basi hivyo ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu haya tunafanya ni kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametutaka, anasema jitibianeni enyi waja wa Allah. Kwa hivyo na sisi tupo kwa ajili yako wewe ambao unasikia na tumekufikia wewe. Sasa jukumu linabakia ni kwako tu wewe mwenyewe. Ni kesho asubuhi maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota au barabara ya kwa Jone, tupo jirani na Amigo. Kwa hiyo Mtwara mjini waweza kuchukua bodaboda waambie nipeleke Amigo. Na wewe unatokea wilayani Tandahimba, Masasi na Nyamba, wapi kwingineko huko, utashukia Mkanaredi pale. Na pale Mkanaredi kuna vihaisi utachukua mpaka Chuno, soko la Chuno. Na hapo ni jirani tu, unaweza ukatembea mpaka nyumba ya tiba na dua iliyopo barabara ya Runyota au barabara ya kwa Jone. Lakini pia Wakristo, Waislamu, Mabudha, sijui Wahindu, wote wanakaribishwa. Hii ni tiba, haichagui dini, haichagui kabila. Basi nyote mnakaribishwa na mtahudumiwa kwa haki sawa tu bila ubaguzi wa aina yoyote ile. Inshallah ni kwa wageni kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.